Kupata sifuri, zero, ili kushusha kwamba sasa basi tena sitagombea.
Hapana.
Okay.
Kuna mtu ambaye hajawahi hata kugombea.
Ina maana kujipigia kura.
Sikujipigia kura kwa sababu ndio hiyo ndio nilikuwa nakupa sasa ukanikatisha.
Endelea, endelea.
Sababu ambayo sikujipigia kura nikakaa kama bosi ni hii hapa.
Ehe.
Nisaidieni niteleze taratibu bungeni. Si wanashangilia ukumbi mzima, wazee wanagonga meza, walicheka, CD walinunua, nikajua kula zote nimepata.
Mm. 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 Du.
Kuja ndio nikasema pata nikikaa bila kujipigia kula zinatosha.
Mm.
Nilivyokaa bila pale nakuta sifuri, hamna hata mmoja kanipa.
Mm. Ah! Aisee, kwanza nikupongeze kwa kuthubutu. Lakini pia nikupongeze kuweza kufanya maamuzi hayo makubwa. Sasa tunaelekea pia kwenye uchaguzi. Bado miaka michache sana tunaingia kwenye uchaguzi. Utagombea tena?
Kama Mungu akipenda nitagombea urais.
Eh?
Mbona umeshtuka?
Na kushtuka, binadamu tumeumbiwa. Mimi sipingi. Wewe unagombea urais.
Kama Mungu akijalia nitagombea urais, lakini nitakuwa na bango kubwa sana mgongoni au kichwani linasema ninagombea kama wajibu wa Mtanzania, ila namtaka Mama Samia. Hilo ndo bango itakuwa li mgongoni kwangu.
Unagombea kama wajibu wa Mtanzania, ila unamtaka
Haki ya mwananchi ya Mtanzania, ila namtaka Mama Samia.
ya moto sana.
Sababu anavyofanya mama, mazuri, nchi inaenda kwanza, anapatanisha watu, amani tupu yani nchi napenda sana.
Unamkubali kabisa Mheshimiwa Rais. Ndio. Wow, safi sana.
Huyo mama alinitokea siku moja ndotoni. Kabla kabisa sijatengeneza taa.
Simulia. Eh?
Kabla sijatengeneza taa hii, alinitokea ndotoni.
Akakutokea.
Tumekaa hivi najiona nawaka umeme, wakati sijatengenezaga.
Okay.
Akaniambia mwanamke ni taa, inuka uangaze. Nilisema sana kwenye interview za nyuma nilizofanyiwa.
Du.
Huyu mama aliniambia mwanamke ni taa, inuka uangaze.
Ndotoni hiyo.
Kwa hiyo ndo maana hata kama nikiwa niko kule kwenye kampeni kule naimba na nini na nini, nimetengeneza wimbo mwanamke ni taa.
Ndio.
Kutokana na haya maneno aliniambia huyu mama. Alinitokea Mama Samia ni nabii, ila hajasema tu.
Okay. Bana, hongera sana katika hilo, lakini pia na kuendelea kutambua mchango wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa bana, tunaelekea kumaliza mazungumzo yetu. Hivi karibuni tutegemee kazi ya official video ya Tumaini Wakawaka.
Yaani mimi sio tu hivi karibuni.
Yeah.
Yaani yeye ukiona tu zimeisha wiki mbili, wiki tatu, angalia YouTube yangu, andika Tumaini Wakawaka, utakuta nyimbo mpya.
Oh yes. Ndio.
Yaani sicheleweshagi, naweka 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 naweka. Yeah, lakini kabla no. Kwa sasa hizi bado nitakuwa naimba huku nahubiri kwenye makanisa mbalimbali.
Sawa sawa.
Kwa wewe kama ni mchungaji, askofu na semina, kanisa lako nini, niite tu mimi nitakuja kuhubiri.
Okay. Hiyo nimeipenda.
Lakini sasa naomba niwachie ujumbe ambao nitakuwa nikiuhubiri.
Okay. Wape.
Mfupi tu. Mwanzo 38. Ni Biblia iko kichwani, namshukuru Mungu.
Hongera sana kwa hilo.
Mwanzo sura 38 mstari wa 7 hadi wa 10 inamzungumzia na Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana na Bwana akamuua.
Oh yes.
Kwamba Eri mzaliwa wa kwanza mzee Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, Bwana akamuua.
Okay.
Hatujaambiwa kosa lake huyo mzaliwa wa Yuda. Yuda akamwambia mdogo wake marehemu Onani, uingie kwa mke wa nduguyo umuoe umzalie uzao.
Ndio, ndio.
Biblia inasema Onani alijua ya kwamba uzao huo hautakuwa wake. Huyo mdogo akajua nikimchukua mke wa kaka marehemu uzao utakuwa wangu, kwamba fulani bini mimi, itakuwa fulani bini marehemu.
Ndio. Okay.
Hivyo Biblia inasema wazi bila kuficha, nitakavyotamka ndio imeandikwa, someni.
Okay, sasa.
Mwanzo 38 7 hadi 10. Akamwaga chini mbegu za uzazi za kibinadamu, asimpe uzao yule mtu.
Okay.
Biblia inaendelea kusema neno hili likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua.
Okay.
Sasa nataka kusema kwamba wewe unayetumia mipira kuweka watoto mle ndani, wewe unayepanga uzazi, unakunywa madawa yanakuja kuzi overdose zile watoto zinakufa. Mungu anakuangalia tu, kwa sababu ni wakati wa neema. Badilika, acha kufanya hivyo, unaua. Kumbuka roho ya mwanadamu, roho ya mwanadamu.
Sawa sawa.